Ukiutazama mji wa Yerusalemu utagundua kuwa umepambwa vyema na paa zuri la jengo la Dome of the Rock, paa linalonakishiwa vyema na dhahabu safi inayong'aa. Miongoni mwa majengo mazuri na ya kihistoria kiimani jijini Yerusalemu, basi Dome of the Rock ni miongoni mwao, na paa lake ni la kuvutia kweli kweli, ambalo jengo hili la Dome of the Rock lipo katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa. Eneo hili la msikiti huu mzuri wa Al-Aqsa, hapo zamani palikuwa na hekalu la Wayahudi lililoanza kujengwa kwanza na Mfalme Suleiman, kisha Zerubabeli, na baadaye kufanyiwa marekebisho makubwa na Mfalme Herode Mkuu. Hivyo eneo hili la msikiti wa Al-Aqsa ni eneo takatifu zaidi katika dini na jamii nzima ya Kiyahudi, maana ndiyo eneo ambalo Mungu aliwaamuru pawe na hekalu. Lakini leo hii pana msikiti mtakatifu zaidi wa tatu duniani. Yaani ukiacha msikiti wa Maka na Madina, basi msikiti huu wa Al-Aqsa ndio msikiti mtakatifu zaidi unaofuatia katika dini na imani ya Kiislamu. Lakini katika sehemu hiyo ya msikiti huu wa Al-Aqsa ndipo pana hii Dome of the Rock, ambapo ndipo sehemu ambayo palikuwa na patakatifu pa patakatifu pa hekalu la Suleiman. Yaani katika ile patakatifu patakatifu ndipo hapa pana hii Dome of the Rock, ambalo eneo hilo lote ni eneo la huu msikiti wa Al-Aqsa kwa sasa. Sehemu hiyo ni takatifu zaidi katika dini ya Kiyahudi, ukizingatia pia hapo ndipo Ibrahim alipokaribia kumtoa Isaka kama sadaka. Wayahudi, moja kati ya vitu vinavyowauma ni kuona sehemu yao takatifu zaidi katika imani na jamii yao yote pana msikiti mkubwa. Ni jambo linalowaumiza sana kuishi bila patakatifu pa patakatifu pa Mungu wao, na hekalu lao leo hii halipo. Leo hii Wayahudi wanaabudu katika ukuta mkubwa ambao ni miongoni mwa mabaki ya hekalu hilo. Miongoni mwa ajenda zao kubwa na za muda mrefu basi ni kuuvunja msikiti huu mzuri wa Al-Aqsa na kulirejesha hekalu lao takatifu, ikiwa ni pamoja na kuiondolea mbali ile Dome of the Rock, sehemu ambapo inasadikika Mtume Muhammad alipaa kuelekea mbinguni. Na baada ya kuiondolea mbali hiyo Dome of the Rock, mpango wao ni walirejeshe hekalu lao na patakatifu pa patakatifu pa hekalu hilo. Lakini ilivyo ajabu na kweli, hii ajenda ya Wayahudi ya kuondoa huo msikiti wameshindwa kuifanikisha. Wayahudi wana siasa za kufanya kila kitu duniani kikatokea, lakini wameshindwa kuubomoa msikiti na hiyo dome kabisa. Miaka imekatika, lakini pamoja na yote matumaini yao yanaongezeka kila leo. Ramani na kila kitu katika ujenzi wao vimekamilika tangu zamani, isipokuwa wanaikosa hiyo nguvu tu ya kuuvunja huo msikiti, na sababu za kuvunja huo msikiti pia wanazikosa. Yaani pamoja na kwamba wana kila kitu ambacho kinaweza kikafanya msikiti ukaondoka, lakini wanashindwa nguvu na sababu ambayo itawafanya wauondoe huo msikiti wa Al-Aqsa pamoja na hiyo Dome of the Rock. Je, ni kwa nini wanaikosa nguvu ya kuuvunja huo msikiti? Na je, watafanikiwa kweli? Waislamu watakubali msikiti wao mtakatifu na wa kihistoria uvunjwe kirahisi rahisi? Sasa kama unataka kujua kuhusu hatima ya msikiti wa Al-Aqsa na hiyo Dome of the Rock, basi kipindi kijacho tutalichakata kiundani hilo swala na tutalijua kama litawezekana au la. Ila leo ningependa tuangalie mambo kadhaa. Ilikuwaje msikiti mtakatifu zaidi na wa kihistoria ukajengwa katika eneo takatifu zaidi katika dini ya Kiyahudi? Hilo eneo, kumbuka, ni eneo la kihistoria pia katika dini ya Kikristo. Hilo eneo la mlima wa hekalu ni eneo pia la kihistoria katika dini ya Kikristo na ni takatifu zaidi katika dini ya Kiyahudi. Ilikuwaje wakaweza kuweka msikiti pale? Na iweje msikiti mtakatifu uwepo katika Nchi ambayo inaonekana kuwa na mgogoro zaidi na nchi zenye imani ya Kiislamu. Hiyo nguvu imetoka wapi? Basi maswali haya yote tutayajibu katika kipindi hiki. Usitoke hapo ulipo. Hii ni Hazina ya Kanisa. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Usikubali kupitwa na mambo haya mazuri eti kisa tu hujasubscribe channel hii. Subscribe sasa channel hii na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Kwanza kabisa tuanzie nyuma kidogo tu kwa ufupi, alafu tutaendelea mbele. Suleiman hakuwahi kujenga jengo linaloitwa msikiti, ila alijenga hekalu la Kiyahudi kwa ramani ya hema ya Musa na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo alichokijenga Suleiman hakikuwa msikiti, bali lilikuwa ni hekalu la Kiyahudi kwa ramani ile ya hema ya Musa na maelekezo ya Mungu. Na baada ya hekalu hilo kubomolewa na Wakaldayo chini ya Nebukadreza, lilijengwa tena na Zerubabeli baada ya uhamisho wa Babeli kwa kibali cha Koresh mkuu, sehemu ile ile na kwa mtindo ule ule wa hekalu la kwanza la Suleiman, kama tulivyotazama katika video zetu za nyuma, ambapo tuliangalia kwa undani kabisa hii historia. Kipindi cha Mfalme Herode Mkuu ambaye alitawala kati ya mwaka 37 mpaka mwaka wa 4 kabla ya Kristo, yeye alifanya marekebisho makubwa ya hekalu hilo la pili. Alipanua sehemu za ukumbi na kulipamba kwa mtindo wa kisasa sana, kwa mtindo wa miaka hiyo. Hivyo hekalu la Yerusalemu lilikuwa kati ya moja ya majengo mazuri na yanayovutia zaidi duniani. Lilikuwa ni zuri kiasi cha kila mgeni kuvutiwa na namna ya jengo lilivyo. Hii iliwapelekea watu wa mataifa kuvutiwa kufanya ibada katika hekalu hilo. Yaani alichokifanya huyu Herode Mkuu ni kulifanyia marekebisho makubwa ambayo yalitumia gharama kubwa kuliko hata ile gharama ya ujenzi wa lile hekalu la pili. Yaani gharama ya haya marekebisho na maboresho yalikuwa makubwa kiasi cha kwamba duniani lilikuwa ni moja kati ya majengo mazuri na makubwa ya kiibada, kiasi cha kwamba hata wageni ambao si watu wa taifa la Israeli, watu wa mataifa, walipokuwa wakifika Yerusalemu walikuwa wanavutiwa kujifunza tamaduni na kufanya ibada katika hekalu hilo. Hivyo kutokana na marekebisho hayo makubwa na kulifanya hekalu hilo likaitwa hekalu la Herode, yaani baada ya yale marekebisho lile hekalu likapewa jina la hekalu la Herode. Hii imewachanganya watu wengi kuamini kuwa Herode yamkini ndiye alijenga hekalu la tatu, lakini hakukuwa na hekalu la tatu. Mahekalu yalijengwa mawili, ambapo Wayahudi sasa hivi wanataka kulijenga hekalu la tatu, na hilo la pili ndio hilo lililofanyiwa marekebisho. Kwa hiyo Herode hakulijenga bali alilifanyia marekebisho. Waliojenga ni Suleiman kwa maana lile la kwanza, na Zerubabeli kwa maana ya lile hekalu la pili. Kwa hiyo marekebisho yaliyofanywa na Herode yalikuwa makubwa kiasi cha kwamba watu wakaliita hekalu la Herode. Mwaka wa 70 baada ya Kristo, majeshi ya Roma yaliizunguka Yerusalemu na kuiangusha, ambapo waliwapiga Wayahudi chini ya Jemedari Tito ambaye baadaye alikuja kuwa Kaisari katika Roma. Katika kuipiga Yerusalemu akalibomoa na hekalu lao takatifu. Na tangu huo mwaka wa 70 mpaka leo hivi sasa ninapoongea, Wayahudi hawajawahi kulijenga tena hekalu lao. Tangu hekalu lilipobomolewa na Waroma halikujengwa tena mpaka leo hii. Mwaka wa 135 baada ya Kristo, mtu mmoja aliyeitwa Bar Kokhba akajitangaza kuwa yeye ni Kristo yule aliyetabiriwa katika maandiko. Kumbuka, Wayahudi walimkataa Yesu na hivyo wakawa wanamsubiria Masihi, ambapo mpaka leo hii bado wanamsubiri. Ila huyu Bar Kokhba akajifanya yeye ndiye Masihi ambaye Wayahudi walikuwa wanamsubiri na ametumwa na Mungu kuwaokoa katika utawala wa Roma. Hivyo akakusanya jeshi kubwa la Wayahudi na Wayahudi wakawa na imani kubwa ya kuwa wamempata Masihi, wakaasi serikali ya Roma na kuanzisha vita. Kipindi hicho chote Roma ilikuwa ni taifa lenye nguvu duniani, taifa ambalo lilikuwa halijaribiwi. Hivyo Roma ikawapiga tena Wayahudi Na safari hii ikawa mbaya zaidi, maana waliwaua Wayahudi wengi mno, na waliopona wakachukuliwa mateka na watumwa katika mataifa mbalimbali makoloni ya Roma. Wakahamishwa Wayahudi wengi na kubakia wachache sana katika Israeli, na hao waliobakia Israeli wakaondolewa uhalali wa kubaki katika nchi hiyo, maana taifa lao wakapewa adui zao, yaani Wapalestina. Na tangu wakati huo Wapalestina wakaikalia serikali, wakaikalia taifa la Israeli na kulimiliki. Yaani tangu baada ya hawa wa Roma kuwapiga hawa Wayahudi katika mwaka wa 135, hawa wa Roma wakafuta kabisa taifa la Israeli na baada yake wakakaa Wapalestina. Kwa Wapalestina wakaanza kuikalia rasmi taifa la Israeli na kulimiliki, na baadaye taifa hilo likabadilishwa jina na kuwa Palestina. Kumbuka Palestina hao ndio wale Wafilisti. Na kama hiyo haitoshi, eneo lile la hekalu lilibaki kuwa gofu na kifusi kikubwa. Lakini baada ya Waroma kuwapiga hawa Wayahudi, wakajenga hekalu la Mungu wao. Kumbuka Roma ilikuwa ni tawala ya kipagani, walikuwa wakiabudu miungu mingi. Wengi wanajua Ukristo ni dini ya Waroma, ila si kweli. Roma zamani ilikuwa ikiabudu miungu mingi kama Zeus, Nimrod, Jupiter na kadhalika. Hivyo katika sehemu hiyo takatifu ya hekalu la Suleiman, Waroma wakajenga hekalu la mungu wao Jupiter, na hekalu hilo likapewa jina la Jupiter Capitolinus chini ya mfalme Hadriani. Hivyo ilikuwa ni zaidi ya machukizo kwa Wayahudi. Na kama haitoshi, wakasimamisha sanamu la mungu wao Jupiter katika ile sehemu ya hekalu la Sulemani. Kumbuka Israeli waliweka agano na Mungu wao kuwa hawatosimamisha sanamu milele wala kuziabudu. Sasa sehemu takatifu Roma wakajenga hekalu la kipagani na wakaweka sanamu ndani yake. Baadhi ya watu wanaamini tukio hilo la Waroma kusimamisha sanamu katika sehemu takatifu ndilo lile chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Je, hilo ndilo chukizo la uharibifu ambalo Danieli alikuwa analiongelea, au kuna tukio lingine ambalo litasimama kama chukizo la uharibifu halisi ambalo Danieli aliliongelea? Basi katika vipindi vijavyo tutaangalia chukizo la uharibifu lililoongelewa na Danieli ni lipi. Hawa Wayahudi waliopelekwa katika makoloni ya Roma waliendelea kuwa watumwa katika mataifa hayo, na wengine wakakimbia mbali na kuficha utambulisho wao. Kuwa Myahudi katika kipindi hicho ilikuwa ni jamii ya chini isiyo na maana, isiyo na kwao. Wakaendelea kudandia dandia katika mataifa ya watu wengine karne na karne, na kila taifa waliokuwa wanadandia dandia walichukiwa na kunyanyapaliwa, hawakutakiwa na wakaishia kunyanyaswa. Ilikuwaje Israeli ikarejea tena kwenye ramani ya dunia? Hii ni siri ya ajabu ambayo tunaiweka kipolo kwa leo. Ila tangu mwaka wa 135 walipotawanyishwa na Waroma, uhuru wao waliupata miaka sio mingi sana hapo nyuma. Yaani tangu mwaka wa 135 uhuru wao wakaja wakaupata mwaka 1948. Yaani hii ni moja ya sababu ya Wapalestina kuwaita Waisraeli ni wavamizi wa nchi isiyo yao. Nimeweka kipolo hii mada maana tutaiongelea nje, maana iko nje ya mada ya leo. Turudi Yerusalemu kipindi cha dola ya Waroma. Miaka ya baadaye sasa, baada ya hekalu la miungu ya Kiroma kujengwa patakatifu na asilimia kubwa ya Wayahudi kufukuzwa Israeli, neema ya Mungu ikawa kubwa katika imani mpya iliyokuwa inashika kasi mno kipindi hicho, yaani imani ya Kikristo. Maana mfalme Konstantine wa Roma akaamua kumpokea Yesu na kuwa Mkristo. Baada ya mateso mengi ya Wakristo, hatimaye mfalme akaokoka na kutangaza kuwa Ukristo ndio dini ya serikali yote ya Roma na makoloni yake. Hivyo Tamko hilo lilisaidia kuifanya imani ya Kikristo izidi kukua kwa kasi na uhuru duniani. Baadaye Roma wakaamua kuyavunja majumba yote ya miungu yao na mahekalu yao ya kipagani na kujenga makanisa makubwa na mazuri. Na huko Yerusalemu lile hekalu la Jupiter Capitolinus lilivunjwa na kujengwa kanisa la Holy Sepulchre katika mwaka wa 320 baada ya Kristo. Kipindi hicho chote Yerusalemu ilikuwa chini ya milki ya Byzantine. Kumbuka kanisa hilo lilijengwa hapo hapo katika eneo hilo hilo la hekalu la Suleiman. Yaani hilo kanisa la Holy Sepulchre lilijengwa katika eneo hilo hilo la hekalu la Sulemani. Hii bado ilikuwa ni pigo kubwa kwa Wayahudi kuona sehemu ya hekalu lao wanajenga majengo mengineyo ya ibada tofauti na hekalu lao. Ni basi tu vile walikosa namna ya kufanya. Lakini baadaye kabisa mwaka wa 561 baada ya Kristo likajengwa kanisa lingine la Mtakatifu Maria wa Justian pale pale katika sehemu ya hekalu la Sulemani. Baadaye katika kipindi cha Mtume Muhammad huko Uarabuni alikuja na kusema kuwa malaika Jibril alikuja kumchukua kimiujiza kutoka Al-Masjid Al-Haram, yaani mahali patakatifu pa ibada, mpaka Al-Masjid Al-Aqsa, sehemu takatifu ya msikiti wa mbali sana, kama inavyothibitishwa katika 17:1 Qur'an. Hii inamaanisha kuwa Mtume Muhammad alichukuliwa kimiujiza usiku na malaika Jibril kutoka sehemu ya ibada huko Maka mpaka msikiti wa mbali zaidi huko Yerusalemu. Yaani huyu Jibril malaika alimchukua huyu Mtume Muhammad kutoka huko Maka sehemu ya ibada mpaka msikiti ulio mbali zaidi huko Yerusalemu, Al-Masjid Al-Aqsa. Ingawa hakuna ushahidi wa wazi unaotosha kuthibitisha ukweli wa jambo hili, maana kipindi hicho Yerusalemu hakukuwa na msikiti wa aina yoyote ya jengo au aina yoyote ya jengo la msikiti. Yaani kipindi hicho Yerusalemu hakukuwa na msikiti wa aina yoyote. Hata huo msikiti wa Al-Aqsa haukuwepo, maana hapo palikuwa na jengo tu la kanisa la hao wa Roma. Sasa Mtume Muhammad aliendelea baada ya kusafirishwa katika huo msikiti wa mbali ambao anasema upo kule Yerusalemu. Akiwa pale alisimama kwenye mwamba mmoja, ambapo huo mwamba akakutana na manabii wengine wa Mwenyezi Mungu ambao ni pamoja na Ibrahim, Musa, Isa bin Maryam na mitume wengine wengi ambao Mtume Muhammad aliwaongoza katika sala hao mitume na manabii wote, na baadaye akachukuliwa mpaka mbinguni ili kukutana na Allah. Baada ya nadharia hii, Waarabu wengi Waislamu walikuwa na shauku ya kwenda huko Yerusalemu katika hiyo Al-Masjid Al-Aqsa. Na baada ya miaka mingi baadaye, baada ya Mtume Muhammad, sasa dini ilizidi kushika hatamu sana huko Mashariki mwa Kati. Na mnamo mwaka wa 636 hadi 38 hapa Yerusalemu ilitekwa na Umar bin al-Khattab ambaye alikuwa ni halifa wa pili katika uarifa wa Rashidun. Baadaye mji wa Yerusalemu ulikuwa chini ya majeshi ya uarifa baada ya Wayahudi wengi kusilimu na kuwa Waislamu. Kumbuka Wayahudi walikuwa wachache na walikuwa wananyanyasika. Umeona? Na baada ya kuja hawa Waislamu wa uarifa, Wayahudi wengi wakasilimu. Na Myahudi wa kwanza duniani kuwa Muislamu ni Bwana Kab al-Ahbar, ambaye huyu alikuwa na cheo cha urabi wa Kiyahudi, yaani alikuwa ni mwalimu kabisa wa Torati. Huyu alifa Bwana Umar bin al-Khattab na majeshi yake walikuwa na shauku ya kuona huo msikiti wa Al-Masjid Al-Aqsa ambao Mtume Muhammad aliuongelea, na alipoutafuta pande zote za Yerusalemu hakufanikiwa kuuona kwa kuwa haukuwepo. Hivyo ile nadharia ya Mtume Muhammad kusema alifika kwenye huo msikiti haikuwa na ukweli ndani yake, yani ilijenga na mashaka ya kutokuwa na ukweli ndani yake.
Baada ya kutouona huo msikiti, Bwana Karl al-Aba, yule rabi aliyesilimu na kuwa Muislamu, ndiye aliyemshauri Arifa Umar bin al-Katibu kuwa eneo lile ambalo lina kanisa kubwa la Kiroma ndilo lililokuwa na hekalu la Kiyahudi. Hivyo huyu Myahudi aliyesilimu ndiye aliyemuonesha Umar eneo takatifu, na hapo ndipo wakaanza kuona ni utaratibu gani au watafanya nini katika eneo hilo takatifu. Ila hapakuwa na msikiti wala hiyo domu. Lakini baadaye wakachagua waanze kujenga sehemu ambayo Mtume Muhammad alipaa kuelekea mbinguni kwa mujibu wa maelezo yake. Na kabla ya kupaa alisema kuwa alisimama katika mwamba, ambapo huo mwamba sasa ndipo sehemu ambapo kipindi cha hekalu palikuwa na ile patakatifu pa patakatifu. Baadaye wakaamua kuijenga hiyo Dome of the Rock, na ujenzi huo ukaanza mwaka wa 665 hadi 68 baada ya Kristo, ambapo jengo hilo likawekwa wakfu mwaka wa 691 hadi 692, ambapo wanahistoria wengi wamechukua hii kama ndio tarehe ya kujengwa hiyo Dome of the Rock, yaani mwaka wa 691 na 692. Kwa hiyo Dome of the Rock kwa Kiswahili maana yake ni jumba la mwamba au nyumba ya mwamba. Kwa ndani ya hiyo Dome of the Rock kuna mwamba ambapo hapo ndipo inasadikika kuwa Mtume Muhammad alipopaa kuelekea mbinguni. Hilo jengo la Dome of the Rock ndio jengo la kwanza kabla ya msikiti wa Al-Aqsa. Ujenzi huu wa Dome of the Rock unafananishwa sana na sanaa ya ujenzi wa makanisa yaliyojengwa pale Yerusalemu. Nafikiri walijenga hivi ili kuonesha kuwa wao wanaweza kutengeneza majengo mazuri kama hayo makanisa ya huko Yerusalemu. Hivyo ilifanana. Hivyo ndivyo Waislamu wote huamini jengo hilo ndilo linalozungumzwa katika hadisi ya Qur'an 17. Yaani wanaamini katika ile Qur'an sura ya 17, ile jengo ndio lililozungumziwa pale. Wakati wa hiyo domu inajengwa, pia ilijengwa sambamba na huo msikiti ambao Muhammad alienda kuswali, ambao ndio huo msikiti wa Al-Aqsa. Ingawa msikiti huo haukuwepo kipindi hicho chote cha Mtume. Ni jambo la ajabu sana. Al-Aqsa hapo awali ilijengwa na Arifa wa Bani Umayya Abd al-Maliki mwaka wa 665 85, mwaka wa 685 hadi 705, ambapo wengine wanasema msikiti huo ulijengwa na mlisi wake mwanae Al-Walidi wa kwanza mwaka wa 705 hadi 715, na wengine wanasema Abdulmaliki alijenga msikiti na mwanae Al-Walidi wa kwanza alifanya upanuzi. Msikiti huo ulijengwa baada ya Mtume Muhammad na hukuwahi kuwepo kipindi cha Mtume Muhammad wala kabla yake. Kwa hiyo ulijengwa baada yake. Kuna kipindi ambacho msikiti huu ulitumiwa kama kibla. Kibla ni uelekeo wanaogeukia Waislamu wakati wakiwa katika sala. Hivyo ndivyo ambavyo majengo haya mawili yalijengwa pale Yerusalemu. Yalijengwa kipindi ambacho Israeli ilifutwa katika ramani ya dunia na taifa lile lilikuwa ni Palestina. Wayahudi walikuwa watumwa katika mataifa mengi na tabaka la chini. Miaka hiyo yote walitawanyika kila upande katika ulimwengu mpaka mwaka wa 1948 ambapo walipata uhuru wao na kuwatangazia Wayahudi wote popote walipo duniani warudi nyumbani. Hivyo hii ndiyo moja ya sababu ya Wayahudi kupoteza asili yao, yani identity yao. Maana wapo wengi waliojichanganya na kuzaa na jamii nyingine tofauti tofauti za watu. Leo kuna Wayahudi wazungu, Waarabu, Wayahudi weusi na kadhalika, tofauti na zamani, lakini bado wanapokelewa katika taifa lao. Sasa lengo lao ili taifa lao likamilike kama kipindi cha Suleiman, ni lazima walirudishe hekalu lao. Je, watafanikiwa? Ungana nami katika vipindi vinavyoendelea. Kwa leo tutaishia hapa. Kumbuka leo hii tulikuwa tumeweka msingi tu, ila historia hii itaendelea katika vipindi vijavyo. Tutaenda kuangalia sana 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 katika mustakabali mzima wa Hekalu takatifu au sehemu takatifu ya hekalu huko katika Yerusalemu. Tutaangazia mambo mengi hapa, lakini tutaangalia pia na unabii pia unasemaje juu ya eneo lile, nini hatima ya msikiti wa Al-Aqsa na Dome of the Rock. Tutaangalia haya mambo yote katika vipindi vijavyo, ila kwa siku ya leo tutaishia hapa. Usikose katika vipindi vijavyo. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Usiache kusubscribe kwa wewe ambaye bado subscribe channel hii kwa mambo mengi mazuri kama haya. Usiache kuacha komenti yako hapo chini na Mungu atakubariki.